Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Nangwanda Sijaona uliopo mkoani Mtwara. Basi ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kuondolewa katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa kombe la Azam Sports Federation Cup. Ikumbukwe msimu uliomalizika klabu ya soka ya Simba waliweza kuondoshwa katika hatua hii ya nusu fainali dhidi ya Yanga, na sasa Azam wameweza tena kuiondosha klabu ya soka ya Simba Sports Club katika hatua hii ya nusu fainali ya michuano mikubwa, ambapo ikumbukwe Simba mara baada ya kuondoshwa katika robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, basi wakaweza kuweka nguvu zao katika kombe hili la Azam Sports Federation Cup, lakini bahati imekuwa si bahati kwa mnyama, kwa sababu pia kwenye kombe hili wameweza kuishia hatua ya nusu fainali. Ikumbukwe goli la kwanza la klabu ya soka ya Azam lilipatikana katika dakika 22 kupitia kwa Lusajo Mwaikenda. Hii ni mara baada ya mchezaji Ayubu Lianga kupiga faulo na golikipa Ali Salim akaweza kuutema mpira ule, na mpira ule basi Lusajo Mwaikenda akaweza kuscore kwa bao safi. Lakini dakika ya 27 kupitia kwa Sadio Kanouté, Putini aliweza kustrike kichwa safi mara baada ya Sadio Ntibazonkiza kupiga faulo safi na kuifanya Simba kuweza kusawazisha goli la kwanza ambalo Azam walikuwa wamelipata. Kwa hiyo mpaka half time klabu ya soka ya Simba pamoja na klabu ya soka ya Azam ilikuwa ni sare ya goli 1-1. Sasa kwa upande mwingine, katika kipindi cha pili kupitia kwa kocha wa kikosi cha Azam, hapa tukienda kumwongelea Kalimu Ngala, aliweza kumtoa mchezaji Idris Mbombo ambaye aliumia na kuingia Prince Mpumelelo Dube. Hatimaye Prince Dube katika dakika 75 akaweza kuiadhibu klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa bao safi, bao la pili ambalo likaweza kuweka matumaini kwa klabu ya soka ya Azam kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa sasa Azamu wanamsubiria mshindi kati ya Singida Big Stars ama Yanga, ambapo mshindi huyo moja kwa moja atakwenda kukutana na Azam ambao tayari wameweza kutinga hatua ya fainali kibabe kwa kumtoa Simba Sports Club. Kwa upande wa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali, mara baada ya mchezo huu kumalizika, kwa upande wake ameweza kusema hivi: tumemaliza msimu, hapa akimaanisha kwamba Simba kwa sasa wameweza kumaliza msimu, kwamba kwa sasa hawana tena malengo mengine, kwa hiyo ndiyo hivyo, msimu umemalizika. Sasa mara baada ya mchezo huu kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Young Africa ama Yanga, hapa tukienda kumwongelea Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kutoa maneno mazito kwa hiki ambacho Simba wameweza kukipata kwa kutolewa hatua ya nusu fainali. Cha kwanza ameweza kumposti mtu akiwa amevaa jezi ya Simba Sports Club, alafu kwa chini kumeandikwa maneno yanayosema hivi: kutana na kinda wa Simba mwenye umri chini ya miaka 17. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiki ni kijembe kizito kwamba huyo ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 17. Lakini kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: ila makolo konyo sana, ila makolo konyo sana, huyo si umri wangu mimi au babu Onyango. Ah, nasikia mmepakatwa tena bana kama kawaida yenu. Kwa hiyo tunakubaliana leo mmekufa tena kiume au mmekufa kike? Bata wahedi. Huyo ni Haji Sunday Manara akiwauliza Simba kwamba leo wamekufa kiume au wamekufa kikike. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara. Kama ni mdau, hebu nenda kamjibu Manara kwa hiki ambacho ameweza kukiuliza, Simba wamekufa kiume ama wamekufa kikike? Kajibu hapo eneo la comment. Asante, bye bye.